AUNTY EZEKIEL mwana HAS_BILLION ametangaza kufa na kuzikana rasmi na KUSAH, yani kufa na kuzikana na KUSAH, hakuna mwingine ambaye ataingia kwenye maisha yake no matter what. Sasa wale ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya vijana ambao kama yeye ambavyo aliweza pia kuyafuatilia maisha ya KUSAH na final akamteka, final akamchomoa kwa Ruby, wajipange sana. AUNTY EZEKIEL anakuambia ni mimi ni kufa na kuzikana na KUSAH. Nobody will take a KUSAH of mine. Nitakuwa na KUSAH kufa na kuzikana. Mimi kazi yangu si kuhakikisha kwamba nakusogezea kila updates. Nikaipata hii, nikaenda moja kwa moja kuweza kujihakikishia hiki ambacho amekitangaza kwenye mitandao ya kijamii hakikupiti mwana HAS_BILLION. Nimeenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, nikafuatilia posti ambazo ameshaziposti, nikagundua kuna ukweli kabisa. AUNTY EZEKIEL ametangaza kufa na kuzikana na KUSAH. Na ili uweze kutambua hili ni kwamba AUNTY EZEKIEL kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amejaa KUSAH kwa sasa hivi. Yaani KUSAH amejaa kwenye akaunti ya AUNTY EZEKIEL. Ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya AUNTY EZEKIEL utakutana na hiki ambacho kimeandikwa hapa na ambacho kinaendelea is all about KUSAH na mtoto wao, KUSAH na mtoto wao, KUSAH na mtoto wao. Nikusomee baadhi ya post kadhaa ambazo tayari ameshaziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ili uweze kutambua kile ambacho AUNTY EZEKIEL anakifanya kwa ajili ya KUSAH. Picha ya kwanza ambayo mimi naanza nayo kwa sasa hivi ni picha ya birthday ya KUSAH, ambapo AUNTY EZEKIEL aliweza kumposti KUSAH. Najua huitazami ama hauioni, lakini picha ambayo tayari ipo. Alimposti KUSAH na kuandika hivi: Happy birthday KUSAH, happy birthday dogo lake mimi, inshallah kila laheri kwenye safari yako ya maisha. Ti yake anakupenda pia dogo lake mimi na mengine waachie wananchi. Akaweka emoji za kuonesha mwanamke ambaye amezama kwenye mahabati. Akaweka emoji ya kuonesha kwamba da bwana ni noma. Then akasema hashtag mana ha mkawi, yani maana hamkawi. Moja kati ya big time ambayo nimeweza kuipokea. Akamtagi KUSAH, akamtagi KUSAH. Then akaja Esma Platnumz akisema haya bwana, sawa, nimeiona hiyo. Esma kama tunavyofahamu ya kwamba ni moja kati ya warembo ambao da akikomalia kitu basi ujue hicho kitu kina maana ndani yake. Then KUSAH akaja akachia pia emoji za love kuonyesha kwamba pia amependa na anapendezwa na kile ambacho kinaendelea. So ni moja kati ya big time ambayo nimeipokea na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba naisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Lakini pia picha nyingine ni picha ambayo inamuonesha kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ule mtandao wa KUSAH, ambayo ameamua amini mtandao wa Instagram wa AUNTY EZEKIEL, ambapo yeye mwenyewe AUNTY EZEKIEL aliamua pia kumposti KUSAH. Na alichokifanya kwa upande wa AUNTY EZEKIEL kwenye akaunti yake ya Instagram ni kuiweka picha ya KUSAH na kisha kaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Nono's Daddy, NONOZ, then Daddy, DADDY. Akaweka alama ya love na akamtagi KUSAH. Then mara baada ya AUNTY EZEKIEL kuweza kufanya hivi, aliweza kuandika mama lao na akasisitiza wale ambao wanampenda KUSAH, wale ambao wanampenda AUNTY EZEKIEL, basi wamfuatilie pia KUSAH kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameandika official_Shantei, akaja akaona hiki, akacomment, akalike, akasema du, kweli mapenzi anaga mwenyewe. Yani AUNTY EZEKIEL kazama. Then AUNTY EZEKIEL akasema hivi, linki kwa bio yangu ni ishara ya mapenzi ya hali ya juu zaidi, ishara ya kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo mtu unampenda, kuweza kushare moment na huyo mtu mpaka kuhakikisha kwamba unashare naye na kushare baadhi ya mambo kwenye akaunti yako, basi unampenda kiukweli kweli. So kwa upande wa AUNTY EZEKIEL akaweza kuweka video ya KUSAH kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kwenye bio yake kama sehemu ya kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anamsapoti 100%. Ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya Instagram ya AUNTY EZEKIEL, ameweka hashtag akasema hivi, huyu ndo mzungu wangu wa Tanga, akaweka emoji za love kuonesha ni kwa namna gani ambavyo KUSAH anampenda kuliko kawaida. Sasa wewe ujichanganye, nenda kwenye maisha ya KUSAH, uhitaje kumchagua ama kumchukua ama kumbeba, umfanye yani awe kibenten chako. AUNTY EZEKIEL anagusaka popote pale ulipo. Tena akasema unajua bana, na ni moja kati ya sehemu ya vita ambavyo nadhani tunatambua wote ya kwamba kwenye nyimbo ambayo ameitoa Mama Lao kuna baadhi ya mistari kama hiyo ambayo tayari imeshajitokeza. So AUNTY EZEKIEL anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda KUSAH na kufa na kuzikana, hategemei kuwa na mwanaume mwingine. Sasa issue ni kwamba je, nini ambacho kitaendelea kijitokeza KUSAH katoka kwenye maisha yake? I don't know. Lakini kwa kubwa zaidi na kizuri zaidi ambacho inabidi utambue ni kwamba AUNTY EZEKIEL anaonyesha ni kwa namna gani anampenda. Yaani ni milele daima. Yaani hiyo ni milele. AUNTY EZEKIEL anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anampenda KUSAH. Na nimeona pia comment za watu wadau, yani watu wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo AUNTY EZEKIEL pamoja na KUSAH wanapendana. Kwa mfano ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti ya KUSAH utakutana na hiki kitu. Ukienda kwenye akaunti ya AUNTY EZEKIEL utakutana pia na hiki kitu. Lakini kwenye akaunti ya AUNTY EZEKIEL ni kwamba mara baada ya kuweza kumposti KUSAH aliweza pia kusindikiza kwa caption ambayo KUSAH alienda naye pia kuiandika. KUSAH alienda pale kwenye akaunti ya AUNTY EZEKIEL akasema, yani wewe mama AUNTY EZEKIEL, yani wewe AUNTY EZEKIEL mama lao, wewe ndo tamu yangu, na akaweka hashtag ya mama lao. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kuna penzi la kweli kabisa ambalo linaendelea. Mwana HAS_BILLION, ikiwa ndo kwanza kabisa umeipata nafasi ya kuwa sehemu ya HAS_BILLION, nikukaribishe kuwa mwanafamilia wa platform ya HAS_BILLION, lakini pia nikukaribishe kupitia hapa HBTV ili uwe unazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe unazipokea notification mara punde tunapokuwa tumekuja hewani. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama kikengere ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.